Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumebakisha katika sharti za swala, wanasema alilmu bifardhiyatiha, kwa kuwa swala ndani yake kuna nguzo, yani faradhi. Faradhi ni mambo ambayo kwamba hakiwezi kila kitu kuwa bila ya kutekeleza hiyo faradhi, yani mambo ambayo ni lazima. Kuna na mambo ni sunna katika swala, lakini sisi hii sunna tukiitamka twaitamka yenyewe, ukiitamka yani wewe itamka kwa uwepesi, angalia faradhi sunna, maanake ushamuonesha mtu kwamba hili jambo si muhimu. La, haimaanishi kilma cha sunna kwamba si muhimu, yamaanisha kilma cha sunna ni jambo Mungu hajalifaradhia, lakini ni jambo ambalo kwamba huwezi wewe kupendwa na Mwenyezi Mungu ila kwa kutenda sunna. Mwenyezi Mungu hakujalia mapenzi, yani ameweka njia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kimapenzi. Yani ukitaka Mungu akupende ni kwa kutekeleza sunna. Hizi sunna ambazo kwamba sisi twasema ni sunna tu. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, haachi mja anajikurubisha kwangu mimi kwa kutekeleza sunna, hatta uhibba, mpaka hufikia wakati kawa mimi nampenda kwa ajili ya kutekeleza sunna. Hakuna aliyependwa na Mwenyezi Mungu ikawa yeye hatekelezi sunna. Lakini ubaya zaidi si ubaya kuwa wewe hufanyi sunna, lakini ni ubaya kuwa wewe wadharau sunna. Hapa kuna tofauti. Kuna mtu pengine miskini hafanyi sunna yoyote, lakini hafanyi sunna. Lakini kuna mwingine yeye hudharau haswa, wewe nawe sunna tu hiyo. Lakini sunna ya nani? Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapomwambia mtu bwana ni sunna kuweka ndevu, sasa basi si lazima, ni sunna tu. Sunna tu. Ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapomwambia mtu ni sunna kuvaa nguo isiwe ndefu, anamwambia sunna si sunna tu nawe, lakini ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sunna kula kwa mkono na ni sunna ule kwa mkono wa kulia. We nawe nyinyi sunna zenu hizo, la haula wala quwwata illa billah. Sunna yani wewe pale unapokula kwa mkono kisha mkono wa kulia, tia nia kwamba mimi nala kwa mkono wa kulia kwa ajili ya kufuata sunna ya nani? Ya Bwana Mtume swalla sallam, utapata thawabu. Enda ukala na vijiko, hujui kijiko kile kile chatoka kwenye mdomo wa mlevi, chatoka kwenye mdomo wa teja, chatoka mdomo wa sijui mtu hayapiga mswaki maisha yake, mkono wako mwenyewe uamini. Kwa hiyo sunna ni kitu ambacho kwamba hakikulazimishwa, lakini ni kitu muhimu katika kila jambo ambalo kwamba umeambiwa hili ni sunna. Wenyewe watuambia as-sunanu, sunna zimewekwa ili kuungaunga kosa litakalopatikana katika faradhi ambalo kwamba wewe ulikuwa hulijui. Sisi ni binadamu, makosa ni aina mbili. Kuna kosa la kukusudia, kuna na kosa hulikusudia. Kuna kosa umelijua, kuna kosa umelifanya hukulijua. Lenye kukava lile kosa ambalo hukulijua ni hii sunna. Wakati unapotekeleza sunna wewe yenda kureplace sehemu ambayo kwamba yoyote ina upungufu, na kiwa kuna ukamilifu yenda kuipamba. Wajua ibada kuna kukubaliwa ile ibada vile vile ilivyo, kuna na kukubaliwa ile ibada kisha ikawekwa na mapambo marembo marembo. Sisi wengine waweza kumpa mtu zawadi saa ukampa hivi hivi hii saa, lakini saa nyingine ukamtilia kwenye boksi, kisha ukamtilia na karatasi. Zile karatasi za marembo marembo zote hazina umuhimu, lakini kama kukionesha hichi kitu kina mapambo mapambo na kimerembeshwa rembeshwa, basi na zile ibada huwa namna hiyo. Kwa hiyo tusidharau sunna. Sasa kwenye swala kuna vitu viwili, kuna mambo ni faradhi, ina maana lao hukufanya ile swala haisihi. Kuna na mambo ni sunna, usipofanya swala itasihi. Sasa Wakati wewe waswali, hufai jambo la faradhi ukaitakidi ni sunna, jambo la faradhi maalumu. Mathalan, katika faradhi za swala ni ile takbira ya kwanza ambayo yaitwa takbiratul ihram, ile takbira ya kuingia ndani ya swala. Katika takbira zote zilizomo ndani ya swala, ya faradhi ni moja tu, ni ile ya kuingia. Zile nyingine hata ukenda bila Allahu Akbar, Allah, ukenda kimya kimya, swala imesihi. Tufahamu zile takbira nyingine zote zaitwa takbiratul intiqalati, takbira za kutoka kwenye movement kwenda kwenye movement nyingine, zile ni sunna. Ina maana lau hukusema, imamu amesema Allahu Akbar, wewe ukenda tu bila ya takbira, swala imesihi. Lakini huwezi kuingia kwenye swala kwa kufunga mikono. Mpaka useme Allahu Akbar. Ni afadhali useme Allahu Akbar bila kufunga mikono kuliko kufunga mikono bila kusema Allahu Akbar. Ni lazima mwanzo pale kuingia kwenye swala useme Allahu Akbar. Sasa ni lazima uitakidi kwa hii Allahu Akbar ya kwanza ni lazima. Kadhalika katika faradhi za swala ambao ni mlango baada ya huu tutauelezea, mimi nakupa mifano tu. Kusoma Fatiha ni lazima, kurukuu ni lazima, kuitadili ni lazima, kuketi tahiyatu ya mwisho ni lazima. Swala yoyote ikiwa na tahiyatu mbili, ya mwisho ni lazima, ya kwanza si lazima. Tutakuja kuelezea kisha masala yake. Lakini sasa wewe waswali lakini hujui, je, huku kukaa baina sijida mbili ni lazima si lazima? Hujui. Je, itadhuru? Na ni wengi hatujui. Tustiriane hivi hivi. Lau ukamsimamisha mtu kamwambia hebu nielezee mambo ambayo ni lazima ndani ya swala, wengi hatuyajui. Lakini haidhuru kutojua, lakini yadhuru ukaitakidi jambo ni lazima, wewe ukaitakidi hili jambo ni sunna. Hapa ndipo mpatakapo mimi. Ni afadhali wewe useme kila lilioko kwenye swala ni lazima, au useme kwenye swala kuna ya lazima, kuna na ambao si ya lazima, lakini ni yapi sijui, umeokoka. Lakini ukaifanya ni hodari kimbelembele, ukauliza mambo kama ambayo si lazima ni yapi? Kama kukaa, kama kurukuu si lazima. Kwa hiyo ukiitakidi faradhi maalumu katika faradhi za swala kuwa ni sunna, nayo si sunna, yadhuru swala yako. Sasa wewe ni afadhali ukubali hujui, useme kila kilioko ndani ya swala ni lazima, au useme kwenye swala kuna mambo ni lazima, kuna na mambo si lazima. Ni yapi? Sijui. Utaokoka. Saa ingine kusema sijui ni bora kuliko kujitia wewe kila jambo wajua, kila kitu ataka kujibu. La, saa ingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiulizwa masala akisema sijui, mpaka nimuulize Jibrili. Na haimaanishi kuwa hajui, lakini ataka kutuonesha sisi, ikiwa mimi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam sioni aibu kusema sijui, na mimi na wewe ni afadhali tuseme sijui. Na ndio ukaona katika mambo mabaya katika dini ni mtu kusema ni an yuallima kabla an yataallam, ufundishe na wewe hujui. Hiyo bwana yafaa. Na haya hupatikana sana haswa maskani. Maskani utasikia mtu akasema sijui yafaa kufanya nini au haifai. Haifai nawe. Mwingine naye yafaa, fanya tu, haina neno. Haifai mtu kusema kitu yeye hana uhakika nacho akakitolea hukumu moja kwa moja. La, afadhali sema sijui usalimike kuliko kujidai wajua uangamie na umwangamize mwingine. Makosa sana. Haina neno bwana. Haijapita bwana. Au ishapita hiyo, ishakula kwako hiyo. Hiyo khalas. Una uhakika gani? Kwa jambo gani? Kwa nini we yafaa? Kwa nini we haifai? Sasa moja katika jambo baya ni mtu an yuallima kabla an yataallam, ni kufundisha au ni kutoa hukumu na wewe hukumu yenyewe huijui, wewe ukajitolea tu, sema watambahatishe. Na katika makosa ni kuitegemea Google, kwa sababu Google tuelewe, Si chombo kimewekwa kutumikia Uislamu, ni chombo kimewekwa kutumikia kila kitu. Ataka wewe utaka kuitumikia utakavyo. Wewe wajua kwenye Google kuna masala yamefutiwa na wasokuwa Waislamu ya Kiislamu kusudi kupoteza Waislamu. Ukiingia tu wewe ukiuliza, na Google pia ina heshima saa nyingine kushinda binadamu. Google ukiandika itakuuliza do you mean? Umeona? Mwanzo uliza shibu ipi ya Mombasa au ya mahala kwingine. Wakujua Madina kule kwa Mtume. Madina ya Mombasa, wewe unaambia Madina kwa Mtume. Hela kuwa makini. Ile Google pia nayo, lao sisi binadamu tungekuwa tuna makini kama Google. Ukiulizwa mwanzo hakikisha lile swala ndilo anaokusudia huyu kuuliza, kisha akija kwambia bwana mimi nilikuuliza wewe ukaniambia mimi sikujua, basi mimi naona waulizia. Kama ulimuuliza mwanzo muulize ujue hakika akusudia kukuuliza jambo gani. Sasa kwenye Google wametuatia huru, wewe tia mambo utakayopatika, wewe utalipa tu. Tiwa ni kinyume na maelezo ya Kiislamu. Jua azul masala ila qailiha, haya masala nani ameyaeleza, yapatikana wapi, kwenye kitabu gani, maelezo vitu hivi kwamba ndani ya swala kuna mambo ni lazima. Je, ni lazima niyajue? Ni muhimu. Jua hizi ndio arkanu swala, hizi ndio nguzo za swala, na hizi ni sunna za swala, na haya ni makruhatu swala, ni mambo hayatakiwi uyafanye ndani ya swala, na haya ni mubtilatu swala, ni mambo ukiyafanya yaharibu swala yako. Sisi hatuyajui hayo. Utakuta mtu baada akisha kutokewa na tukio ndio kwambia ile swala iliswihi. Kwani wewe siku zote uswali kumbe hujui ni kipi kinachoharibu swala? Wajua watu wengi hawajui mubtilatu swala, mambo yanayovunja swala hatujui, na mtu aweza kuyafanya asiwe hata habari hana. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomfundisha zile nguzo za swala zote zilikuja kwenye hadithi moja tu. Yule bwana aliswali, alipomaliza kuswali Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia swali fa innaka lam tusalli, swali hujaswali wewe. Ule bwana akaona amestouliza, wacha niinuke mfanye kwa kichwa changu. Akainuka akaswali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara pili akamwambia swali fa innaka lam tusalli, wewe hujaswali bwana, inuka uswali. Ule bwana asiulize. Unajua kuna watu wana aibu, basi mimi Sheikh, mimi mtu mzima sasa nina wajukuu. Pengine hukubahatika kusoma ujanani, ulikimbia chuoni mapema. Usione aibu. Mtume swalla sallam asema man humani la yataallamani, watu wawili hawa ni shida kusoma. Sahibu hayain, mtu wa kwanza ni mwenye haya. Uona haya mimi sallallahu alaihi mtu mzima nikamuuliza ustadhi, kweli mambo gani yanalazimu katika swala? Uona haya mtu mzima mimi sasa mmejukuu, huyu hasomi. Na wa pili sahibu kibrin, kina sisi wa kusoma tena bwana, mi profesa mzima. Sasa wewe profesa kwenye dini, wewe profesa kwenye dunia. Kwanza uprofesa haimaanishi ayua mambo mingi. Profesa huwa kwenye jambo moja tu. Huyu profesa, ukisikia mtu profesa huwa ana jambo maalumu, yeye ndo akawa mpaka profesa katika hilo. Kama doktora, ukisikia doktor fulani haimaanishi amesoma kila nyanja. Ni doktor, uulizie wewe ni doktor kwenye nini? Hiyo doktora yako umeipata kwenye somo gani? Hakuna doktora katika kila somo. La, utapata huyu ni usulul fiqh katika dini, huyu katika Qur'ani, huyu katika sera, huyu katika tarikh, na wewe ni doktora kwenye nini? Lakini mtu akishakwambia ule doktor fulani, doktora katika, wengine madoktora kwenye mathematics na ndio zungumzia dini. Ala kulli hal, sahibu kibri, mwenye kibri, mimi tena sasa nsome, hawana tabu. Sasa ule bwana akainuka akaswali tena mara ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia tena, swali hujaswali mara ya tatu. Yeye sasa akaona ngoja sasa niulize. Akavunda kile kiwi, akamwambia kaifa usalli ya Rasulullah, ni swali vipi? Ndio Mtume akamtajia, idha kumta ila salati, ukisimama kama ataka kuswali, kitu cha kwanza fakabbir, piga takbira. Yani akaeleza zile nguzo mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo piga takbira, kisha soma Fatiha, kisha rukuu, kisha inuka uitadili, kisha nenda ukasujudu, kisha kaa kwenye sijida, kaa Kitako baina sijida mbili, kisha sujudu ya pili, kisha uinuke, kisha fanya hivyo mpaka umalize swala. Yule akajua kumbe kuswali ni namna hii. Na kuna wengi sasa sisi huandama tu, lakini hajui. Lau kamwambia hebu ni yeye waswali, maana yake atakwambia basi mimi si swali. Mimi najua wewe waswali, hebu nieleza kuswali nini, ni vipi mpaka wewe umeswali? Manake lau ukaenda vice versa, yeye atakufuata. Yajua mimi langu mimi ni kumfuata imamu, akikosa na mimi mfanye nini? Nikosee. Akipata na mimi mfanye nini? Nifanye. Nimalizie. Siku moja kuna bwana alikuwa haswali, haswali kabisa. Mkewe akamwambia, mume wangu si haki namna hii wewe. Wewe alafu mke wangu mimi sijui kuswali, naona aibu nikienda msikitini kuswali itakuwa vipi? Wewe nenda simama nyuma ya imamu, alafu mwangalie imamu afanyalo, wewe fanya. Ukikosea utasikia watu wakikohoa. Ukisikia mtu amekohoa, maana yake wewe umefanya nini? Umekosea. Kweli akaja msikitini akasimama nyuma ya imamu. Aliposimama nyuma ya imamu, imamu mwenyewe wakati wa kurukuu amerukuu, akiinuka nguo ikaingia mahala maalum. Kiwa umenielewa haya, hukunielewa, ule bwana akaishika ile nguo akaivuta ya imamu. Alipoivuta imamu akafanya akajua imamu amefanya nini? Amekosea, ikabidi airudishe. Sasa imamu akazidi kukohoa, akachanganyikiwa, sasa mfanye vipi? Nimeitoa amekohoa, nimeirudisha ukohoa, sasa mimi mfanye vipi? Na kuna wengi namna hiyo. Wewe utaona ni kucheka, lakini kuna mwingine hatofanya hilo, atafanya jingine, aona ndivyo kuswali. Kwa hiyo usione aibu kumuuliza mwenzako, bwana, wataka siku moja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.